Hapa ni Kigamboni Mji Mwema Kibugumo. Kigamboni Mji Mwema Kibugumo. Leo nimekuja kuwatangazia nyumba ya ghorofa imeshuka bei. Hii nyumba ilikuwa inauzwa milioni 130 tajiri, sasa hivi ni milioni 90 tu za Kitanzania. Umeona, hii ni neighborhood ya nje kama unavyoona. Mtaa mmoja mzuri sana kama unavyoona. Kiwanja chake bwana kina ukubwa square mita 470. Kimepimwa ila hati bado haijatoka. Ila ghorofa limejengwa kwa ramani ya kisasa, vyumba vitano, vinne ni master, sebule, dining pamoja na jiko. Ghorofa ni jipya kabisa kama unavyoona, ipo mazingira mazuri, huduma za kijamii zipo kama umeme pamoja na maji, barabara ni tambarare mpaka kwenye hii site yetu. Lakini pia ghorofa letu linatizama barabara mtaa, unaweza ukajenga frame kwa mbele. Nyumba yetu ni hii kama unavyoona. Na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii ni sehemu ya kuegesha gari, unaweza kuegesha gari zaidi ya 4 mpaka 5. Twende ndani. Ghorofa limewekewa magrill, ghorofa lishaskimiwa, lakini pia lishafungwa gypsum. Imebakiza marekebisho madogo tajiri. Kwa bei ya milioni 90 tajiri, hili ghorofa linatupwa. Hii ni Kigamboni Mji Mwema Kibugumo, jirani kabisa na barabara kubwa ambayo inaelekea Kivukoni. Umeona? Hii hapa ni sitting room. Kama unavyoona sitting room ni kubwa kabisa. Kubwa kabisa tajiri, umeona? Madirisha mawili makubwa. Hii hapa ni dining. Hii hapa ni dining pia ni kubwa. Hili hapa ni jiko, ni kubwa pia na mlango wa kutoka nje. Hiki hapa ni chumba cha kwanza, madirisha mawili. Hiki hapa ni chumba cha pili, dirisha moja. Hiki hapa ni chumba cha tatu ambacho ni master, madirisha mawili kama unavyoona. Hiki hapa ni choo cha public toilets pamoja na bafu lake. Umeona? Ambacho ni hichi hapa. Hili ni bafu. Sasa nakupeleka juu ili nikakuonyesha vyumba viwili. Hizi ni ngazi, hapa napanda juu na hapa nimefika juu. Umeona? Hiki hapa ni chumba cha kwanza cha juu ambayo inakuwa ni vyumba vinne. Kina gypsum kama unavyoona, madirisha matatu makubwa, hewa ya kutosha. Hiki hapa ni choo chake. Hiki hapa ni choo chake. Kama unavyokiona, choo ni kikubwa kabisa. Choo ni kikubwa kabisa. Na hii ni baraza ya mbele. Hii ni baraza ya mbele. Kama unavyoona, lakini pia neighborhood imenyooka sana tajiri. Sasa nikupeleke kwenye chumba cha tano ambacho pia na chenyewe ni master bedroom. Tunaelekea kwenye chumba cha tano ambacho ni master bedroom ambacho ni hichi hapa tajiri. Umeona? Master hii hapa. Master hii hapa kama unavyoona. Choo ni kikubwa na hii ndiyo baraza yake ya kwenye hii master ya tano. Mazingira ndo haya kama unavyoona majirani, mtaa umenyooka sana tajiri, umeona? Hawa ni majirani waliotuzunguka hapa kwenye hili gorofa letu. Hii ni Kigamboni Mji Mwema Kibugumo. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.